Usisahau kusubscribe channel yetu.
Na leo hii tuko katika kata ya Nkuhungu kupitia shule ya Nkuhungu Primary School ambayo ni shule ya mradi, na lengo kubwa ilikuwa ni kuhakikisha tunawafikia watu wenye ulemavu kwa maana ya kupambana na kuendelea kujikinga na ugonjwa wa korona. Tumeweza kufika maeneo ya Nkuhungu kwa kufikia kaya za wanafunzi pamoja na watu wenye ulemavu zinazopatikana katika kata hii ya Nkuhungu, na tumeweza kukutana na watu mbalimbali wenye ulemavu, watoto na familia zao, lakini pia tumeweza kukutana na familia ya mwanafunzi anaitwa Lecho. Lecho amekuwa ni mwanafunzi wa mfano kati ya wanafunzi wote wenye ulemavu ambao tumekuwa tukiwapitia, kwa maana Lecho amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la tano na amefaulu vizuri kama mlivyomsikia mwalimu kwa wakati wa mtihani wa darasa la 4. Kwa hiyo Lecho amekuwa ni kiongozi mzuri kwa kupitia wanafunzi, hasa wanafunzi wenye ulemavu, na ana ndoto kubwa. Ninatamani sana kusikia na kupata msaada kutoka kwa viongozi mbalimbali kuwatazama hawa watoto pale wanapomaliza darasa la 7, kuangalia ni kwa namna gani hata wanapofeli wanaweza kusaidika, kwa maana kuangalia kuwapeleka vyuo vya ufundi vinavyofaa kwa ajili ya kujifunza na kupata ujuzi tofauti tofauti kulingana na hali zao. Ninaamini kwamba wao wana uwezo mkubwa tofauti na hata sisi ambao tuko vizuri, tofauti na hata watoto ambao wako vizuri na wana ndoto kubwa sana na wanatamani kuzitimiza. Kwa matumaini yangu, kupitia zoezi hili tutatambua changamoto nyingi, na kupitia wadau tofauti tofauti wataguswa na hili swala na watatamani, tunatamani wao wanyanyuke, waweze kuwasaidia, waweze kuja na wazo la kuwasaidia kuwapeleka katika vyuo vya ufundi.
Na katika familia zote tumeweza kukutana na watoto wenye mahitaji tofauti tofauti kulingana na hali zao zilivyo, mpaka kufikia kwa mwanafunzi ambaye tuko naye hapa sasa hivi anaitwa Recho, ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 5 katika shule ya msingi Nkuhungu, na alifaulu vizuri kwa daraja C. Masomo matatu alipata C, masomo mawili alipata D. Kwa kweli alijitahidi. Kwanza hatukumtegemea, hata matokeo yake yalipotoka kila mwalimu alikuwa anauliza, "Ha, Recho amefaulu." Yaani tulishajua yani Recho bado tutakaa naye kwa mwaka mwingine la 5, lakini kwa juhudi za walimu na mtoto mwenyewe ni si mtoro, shule anajituma, anafika na shughuli zote za shule kama wanafunzi wengine wanavyoshiriki kumwagilia maua, kupanda, naye huwa anapenda kufanya. Lakini hususan hata wale wengine ambao tumekutana nao, wako ambao wanapenda kufanya, lakini wapo wengine ambao bado hawajaweza kugusa au kuchukua vitu na kuhamisha kupeleka.
Recho Lauriani Tala Oleni ni 11 la tano shule ya Nkuhungu.
Mkuhungu.
Eh.
Aha. Unajua njia za kujikinga na ugonjwa wa korona?
Na ukikohoa.
Kwa kweli kwanza kabisa tusiwafiche watoto ambao ni walemavu, tunatakiwa tuwashirikishe, tuwe nao karibu, tuwaelekeze vitu ambavyo hawawezi. Kwa kweli watu wasiwafiche watoto, wawatoe, waende mashuleni, watajua tu. Wengine wanakata tamaa mapema, wanaona ni kama hawajiwezi, lakini wanaweza.
Zitaweza zikatatua tu kama vile kumwekea mtoto hapo anawe afanyaje, unaona. Kwa hiyo hata kama akitoka huko ukimwambia nawa hapo, itampa changamoto, yani akiviona hivyo sasa ndo atakuwa ananawa kila dakika. Si anaviona vipya na nini? Atakuwa ananawa kila dakika, na huyo sasa kuchezea maji yeye kama kawaida yake. Atakuwa anachezea tu maji hapo. Yaani yeye akitoka kule kucheza tayari. Kwa hiyo sasa sie tukawa tunamwachia tu anawe. Yaani mi kwanza paka hapa alipokuja tu akafikia na hao watu wakaja hapa wakamjua. Tayari mi nishafurahi sana. Sababu najua mwanangu atajua kufanyaje? Kusoma. Nimehangaika naye sana, yaani nimetembea shule hadi shule. We mpeleke Chinangali West kule. Nikawa nimempeleka Chinangali kule kwa wale watoto ambaye hawajiwezi kabisa. Umeona? Yaani wale ambao wanatoka Udende. Akasema mi hawa siendi kusoma. Akakataa. Mi nipeleke shule kule nzuri.
Sasa baada ya kumpeleka Nkuhungu akakubali, basi mimi nikafurahi sana, kumbe mwanangu atajua kusoma. Wito wote kwa jamii wasikate nia kwamba wakiwa na mtoto kichwa kigumu hafahamu kitu, yeye atembee tu, ipo siku atajua kusoma.
Kutegemea kama mngefika hapa. Recho kwa kweli nashukuru mko pamoja naye kama walimu, na mimi kama mzazi sijamtupa, huyu ni mwanangu. Kwa hiyo naendelea kuwa naye na mazoezi ninayosema namfanyia. Niko kama mwanangu, sijamtupa. Na ambao wenye watoto kama hawa naomba wawe karibu na walimu, na pia wasiwafiche watoto wao. Naomba wawatoe waende wakasome wapate elimu, wana vipaji vyao wanavyoweza kutarajia kufika ili wafike ndoto zao.
Usisahau kusubscribe channel yetu.